Kweli kama kuna kitu wananchi hawa watakukumbuka na watakushukuru, hali ya maisha ni ngumu. Mgonjwa anaporuhusiwa hapa hospitali, unaweza ukatoka hapo nje ya hospitali ukaona walivyokaa. Mtu ana shida ya mfupa, ana shida ya nyonga, anatoka hapa kwa bodaboda kwenda kule chini. Mheshimiwa, tunaweza tukaichukulia kama fursa, lakini kuna wananchi wengi wanateseka. Yaani hii tusiichukulie kwa urahisi kwa kusema fursa. Jamani, sisi wote hapa ni binadamu na hapa duniani tunapita. Tuangalie kwa upande wa wananchi wenzetu. Mheshimiwa, hapa kuna watu wana maisha magumu sana. 90% ya wananchi wanaotibiwa hapa ni wananchi wanaotoka maisha ya chini. Kuna kazi zingine za kufanya. Tusichukulie hii kama fursa, tunawatesa hawa watu. Inafika point mpaka wagonjwa wanahisi hospitali ndio imefanya njama ya kuhamisha hospitali, ya kuhamisha stendi kupeleka kule chini, kumbe sio. Na hawa wananchi, mheshimiwa, wanavyolalamika hapa ndio wanachonganisha.
Chama chetu pamoja na serikali yake kinachoiongoza kiliamua kuwapa vijana vyombo vya moto ili wajinusuru kimaisha, kupunguza ule ukali wa maisha. Na ukienda sasa pale stendi utakuta vijana walio wengi wameshajiajiri na kufanya kazi zaidi kwa kupitia ile stendi. Sasa imagine tunaweza tukasema leo tutafuta ile stendi na wale ile group lote la vijana, sijajua sasa tutawaelekeza wapi. Maanake tayari serikali imeshatoa vyombo, imewapa pale na vijana wapo pale. Nafasi bado ni ya kwangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi tunapokwenda kutoa uamuzi, na ni lazima tukatoe uamuzi kwa kuangalia pande zote mbili.
Hapa kuna stendi mbili. Stendi iko hapa hospitali, stendi iko pale Tandala. Baraza la madiwani pamoja na wananchi wa Makete waliamua kwamba kwa maana ya mipango miji, mji huu wa Ikonda, mji mkuu wa Tandala ni mji mdogo, umeshakuwa declared kama ni mamlaka ya mji mdogo. Mamlaka ya mji mdogo inataka mipango miji iendane na mahitaji kulingana na mahitaji yanayotakiwa. Ikaamuliwa kwamba stendi iwe pale Tandala, lakini wakati stendi inaamuliwa iwe Tandala, kukawa na stendi nyingine hapa hospitali. Sasa hoja ni kwamba tunataka tuwasaidie wagonjwa au tunataka tutoe huduma kama huduma zingine, kwa maana huduma ya usafirishaji. Kwa baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulikaa na viongozi wa chama, tulikaa na viongozi wa kata hii, tulikaa kama baraza la madiwani kutafakari kwa kina, hadi mbunge ikaonekana kwamba stendi ile ambayo ilikuwa ishajengwa pale kwa gharama za serikali iendelee kufanya kazi, lakini panapotokea uhitaji wa mgonjwa kweli, mgonjwa yupo anahitaji kufikishwa hospitali, basi mgonjwa afikishwe hapa hospitali. Na jambo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wiki mbili zilizopita tulikuja hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa. Kuna kosta ilisimama pale mlangoni ikashusha wagonjwa, ikaendelea na safari. Sasa mimi ninachokiona, sitaki kwamba maamuzi ni ya jinsi itakavyoamuliwa. Ninachozungumza
Hebu mnielewe. Kwanza tutafanya kikao kidogo hapo cha sisi viongozi.
sawa,
Nilichotaka tu kupata elimu. Costa gari ikiingia hapa ikashusha watu, kuna shida gani?
hakuna shida mheshimiwa. Shida iliyopo
Yaani ni kwamba pige vigelegele, mimi niko kwenye darasa la kujifunza. Kwa sababu mimi nimekaa Moshi, KCMC, magari yanaenda KCMC, yanaingia kule KCMC. Nimekaa Bugando, RMO alikuwa Mwanza. Bugando ukienda kuna sehemu ambayo magari yanashusha watu wanaingia hospitali. Nataka nipate concept. Yaani just kunielimisha mimi ambaye sijui kwamba hilo la kwanza. Kila pili, yaani nataka nipate hiyo elimu kwamba kwani gari ikija hapa, yaani shida ni nini? Kwa sababu hatuizuii kwenda stendi. Si gari inapita tu hapa pap inaenda.
na sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hatujalizuia, kwa maana kwamba magari ya abiria.
Basi ngoja tuende kwenye kikao mara moja tukae. Nadhani kamati ya usalama ya mkoa na kamati ya usalama ya wilaya, kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya wilaya, viongozi wa chama mlioko hapa na watumishi wa halmashauri. Hebu tukutane mara moja hapa mnielimishe vizuri. Vitabu vimeandika vitu vingi sana kuhusu uongozi. Lakini uongozi kwa uzoefu ambao mimi nimefanya hizi kazi, uongozi una sifa mbili mama.
Sifa ya kwanza, kiongozi ni lazima uweze kuitafsiri haki. Sifa ya pili, kiongozi lazima uweze kufanya maamuzi. Ukiweka hivyo vitu viwili ndio unaanza sasa. Kiongozi lazima awe na maono, kiongozi awe mnyenyekevu, kiongozi asikilize kwa haki. Ukishasikiliza uamue. Kiongozi anaweza akawa na maono lakini hawezi kufanya maamuzi, akabaki kulaumu na maono yake. Unajua hapa tungeweka mawe mazuri, kweli ana maono mazuri, unajua yani hapa kweli mawe mazuri tuweke, anaogopa kuamua kwa sababu atakosana na watu. Kiongozi ukiwa na msingi wa haki, uongozi uwe kwenye msingi wa haki na uweze kuamua, kwa sababu kuamua ni watu wachache. Kila mtu anapenda kusikiliza. Amua basi. Ah, bwana wewe, mimi sipendi kukosana na watu ndugu yangu. Takwaza watu, maisha haya ya dunia bwana. Kwa mimi ndio maana wanawaambia watu mimi sipendi kusikiliza, kwa sababu wasikilizaji ni wengi. Kitongoji anasikiliza, mtendaji anasikiliza, wakata, kijiji, diwani, mbunge. Mimi napenda niamue, kwa sababu kuamua watu wengi wanaogopa kubeba lawama. Kwa hiyo wanapenda kuamua. Sasa nimeuliza wenzangu, kwani nini hasa kinachosababisha mgomani? Nikaona mambo mengi pale ni ya form 2. Unajua form 2 ndio kuna mob psychology. Maana watu wakiwa form 2 wanaweza wakagoma hapo, kwani mmegomea nini? Tumesikia kwamba kesho hamna mkate. Kwani tumeshafika kesho? Hatujafika. Sasa mbona mmegoma kuingia darasani? Haya ni mambo ya form 2. Kwanza, kwani magari kushushia pale kuna shida gani? Unajua stendi tuna kina mama, stendi tuna bodaboda. Sasa mimi kuugua sio fursa ya bodaboda. Sio fursa. Mimi nadhani kwamba the issue ingekuwa, unajua magari yakija Ikonda wanatozwa pesa. Kwa hiyo kumekuwa na double payment ambayo inakwaza wasafirishaji. Pesa ni issue. Unajua magari yakija Ikonda yanakataa kupita stendi. Kwa sababu kule stendi wanatozwa pesa na wameshatoka Ikonda. Pesa ni issue. Lakini mimi nimepanda gari. Una haki ya kuniuliza kwa nashukia wapi? Wewe una haki. Kwa sababu mimi nikapanda gari, kwa mfano mimi ni mtu wa Musoma. Nasikiaga sijui Ikonda, Ikonda. Kwani Ikonda pakoje? Nimechukua zangu gari, nimekuja Ikonda. Wewe ufike sasa uniambie kwamba unaumwa huumwi, ili upate sifa ya kushukia Ikonda. Serious. Kwa hiyo tumeshauriana viongozi. Nikamuuliza mkurugenzi. Kwa sababu nimesema hapa kwa sababu kuna watu ambao hawakuingia kwenye kikao. Kwani mkurugenzi, mabasi yakipandia yakija hapa yanashusha mapato ya halmashauri? Hayashushi. Sasa kama hayashushi kuna shida gani? Maana ingekuwa ni kwamba yakija hapa mapato yanashuka, na wanasema hapa itashusha mapato ya serikali. Lakini magari kama inatoka Makete imetozwa stendi ya Makete, kama inatoka mjini imetozwa stendi ya Tandale. Kwa hiyo hashushi. Lakini kwani shida ya hospitali ya Ikonda na mabasi ni nini? Ikonda wanufaishi chochote. Ikonda wao wanapata tu huruma. Hivi huyu mgonjwa ambaye anabaki kule stendi aanze kubagia na mtu wa bodaboda kuja hospitali, serikali mnaona ndio mmemsaidia? Yaani mmemsaidia nani? Bodaboda au mgonjwa? Kwa wao Ikonda wanaweza wakasema, sikilizeni, sisi hatuhitaji mabasi hapa kwenu, tokeni mwende mkapandishie huko watu wenu. Kwa sisi serikali tunapaswa tuje tuwabembeze Ikonda, tunaomba mtukubalie ili abiria ambao wanapata shida wanakuja hapo hospitali, yoyote anakuja kutembea, anakuja kutibiwa, angalau gari iwe na msaada wa kumfikisha wapi? Getini. Lakini eneo la pili, hapa mnao kwenye taarifa yenu hapa mna wagonjwa wa msamaha, si ndio? Nani anapanga nauli kuja hapa? Sasa huyu mtu kachangiwa kwa nauli na kijiji, Naenda Ikonda kama utatibiwa. Afika shukie stendi atafute buku ya kumleta hapa. Huenda kwangu mimi 1000 ni hela ndogo. Huenda kwangu mimi pengine mimi 1000 kwa ni hela ndogo, kwa sababu kuna mtu pia matumizi yake ya siku nyumbani kwake ni 200,000. Lakini 200,000 mshahara wa mtu ambaye anaenda Ikonda. Sasa unaweza kusema kwani 1000 tu, kwa sababu wewe unazo. Kwa hiyo ukisema wagonjwa magari yaishie Tandala, lakini watu wa Ikonda wao wameona kwamba sisi tunatoa huduma na tuna watu wanaokuja kupata huduma kwenye hospitali na hatujawazuia magari kuwashushia kwenye geti la hospitali, na hakuna madhara kwenye mapato ya halmashauri. Hauna sababu ya kumwadhibu mgonjwa kufanya malipo mara mbili. Makambako, Njombe, Tandala. Alafu sasa mama mjamzito chupa inakaribia kupasuka, sasa aingie kwa boda na mtu aliyemsindikiza buku mbili waje huku hospitali. Nadhani sisi serikali hapa hatujamsaidia mama mjamzito. Hatujamsaidia. Lakini hii kwamba unajua wananchi wapi? Tandale na bodaboda wao, Tandale na watu 3,000. Sasa bodaboda kuunganisha na mkutano wa wananchi, mabasi yaende Ikonda, yasiende, yasiende. Hapana. Kwa mabasi yakileta watu Ikonda yakashusha na kupakia, bodaboda ataandamana kwamba sasa mimi bodaboda siendi barabarani, kwa sababu mabasi yanaenda Ikonda, sisi vijana hatujapewa fursa. Mgonjwa hawezi kuwa fursa ya bodaboda. Hawezi. Mgonjwa hawezi kuwa fursa ya bajaji. Hapana. Tulichokubaliana, tumekubaliana na RPC, tumeshauriana. Hapa nataweka bango kubwa. Kituo hiki sio stendi, ni kituo cha kupakia na kushusha. Wanaingia, wakushuka wanashuka. Kama kuna watu wako discharge wameleta chakula wanataka kupanda wanapanda, maisha yanaendelea. Na hiyo ndio tafsiri ya serikali kuwasaidia wananchi.